Hii ni sehemu ya tatu ya simulizi yetu ya Malkia Wangu, lakini nikukumbushe nyuma kidogo, sehemu ya pili tulipoishia. Iliishia hivi basi, ikabidi Monica atoke mpaka getini na kufungua, ndipo akutana uso kwa uso na Ahmad akiwa amekasirika kweli kweli, na nyuma alikuwa Mwamboka akiendelea na usafi wake. Msikilizaji wa Mtungi Simulizi, nikumbushe tu msikilizaji wangu popote pale ulipo, msimuliaji wa simulizi hii ni Trish. Karibu tuendelee na kipande hiki cha tatu. Basi kwanza Monica ikabidi amuondoshe Mwamboka pale, akamgeukia na kumwambia, Mwamboka, nenda jikoni, kuna vyombo vichafu unaweza kwenda kuanza kuviosha. Basi Mwamboka haraka akatii maagizo akaondoka kuelekea ndani. Haya, umefuata nini hapa? Hivi nini unataka katika maisha yangu Amadi? Kwa nini nimekuwa kikwazo katika maisha yangu? Na bado najuta kwa nini kila nikija wewe ndio unakuwa, yaani unawahi kufungua mlango. Nina hamu na hao wakwe zako waone haya mambo yako, niachie, mbona wananizuia? Hapana Amadi, naomba uondoke kabla hawajatoka. Mbona wanifanyia hivyo? Sasa wakati huo Monica yupo anazozana na Amadi nje huku ndani. Mwamboka wakati anatoa vyombo akaoshe, mara ghafla akasikia kishindo ndani na sauti ya mtu akiita msaada. Hapo ndipo Mwamboka haraka ikabidi aende, na alipofika koridoni akakutana na Hansi ndo amegeuka. Haraka ikabidi amuinue, yani alikuwa ameanguka. Kwa hiyo ikabidi amuinue. Pole kaka, pole sana jamani. Hata Hansi akashangaa ni nani yule, ikabidi amuulize, wewe ni mgeni wetu, ulikuja jana au? Ndio, ni mimi, naitwa Mwamboka. Sawa, karibu sana. Pia asante kwa ukarimu wako kwa kunijali, lakini mke wangu unamfahamu? Ndiyo dada Monica. Kama utojali, naomba ukamwite, sijamuona muda mrefu ndo nikawa namtafuta. Sawa kaka, lakini ungeenda japo ukapumzike, akukute ukiwa umetulia na sio hapa koridoni. Sawa, naomba nirudishe chumbani. Ilibidi Mwamboka amuinue na kumsaidia kumshika mpaka chumbani na kumweka akae. Sasa wakati anatoka na pembeni akaona zile dawa ambazo alimpatia Monica jana ampe mgonjwa, aliona zimewekwa zigizaga, yani kama hakuna mwenye mpango nazo. Binti yeye sasa kwa kuwa anajua thamani yake akaziweka sawa kwanza, kisha ndipo akatoka na kwenda kumuita Monica. Lakini kabla hajatoka alikutana na Monica naye akiwa anarudi. Ina maana Monica alimuona Mwamboka akitokea chumbani kwake. He, wewe kulikoni? Ulikuwa unatafuta nini chumbani kwangu? Samahani dada, nilimpeleka kaka chumbani, kwani alianguka hapa, alikuwa akikutafuta wewe. Sawa, lakini hiyo mwanzo na mwisho. Siku nyingine mume wangu akipatwa na chochote, naomba unaniita. Hauna jukumu la kumsaidia huyu. Sijui umesikia? Sawa dada, nisamehe sana. Hata hivyo anakuita. Basi Monica akaelekea zake chumbani na kumwacha Mwamboka akimtizama. Binti kufika tu alianza na hiyo changamoto kudharaulika kutokana na hadhi yake aliyokuwa nayo. Na hakuwa na jinsi, sababu watu wote ifika asubuhi wanatawanyika kwenda makazini, wanabakia pale ni Monica na Sahili, yani ni Mwamboka. Basi baada ya Monica kuandaa chakula cha asubuhi na kumpatia Hansi, alioga na kujiandaa vizuri. Kwani asubuhi alipoongea na Amadi alimtaka aende nyumbani kwake, la sivyo anasema ukweli, inabidi binti kukosa jinsi ya kufanya. Monica alimwacha Hansi akiwa ameshakula, amemwogesha na kumpumzisha, ndipo akatoka, lakini akamfuata Mwamboka. Natoka kidogo. Ikatokea mtu yeyote amerudi, mwambie nimeenda kumnunulia vitu mgonjwa. Naye pia naona ucheze maeneo ya huko chumbani. Usije kuingia muda si mrefu nitarudi. Sawa dada, lakini vipi kuhusu dawa asubuhi umempatia? Labda nikwambie tu zimeshaletwa dawa za kila aina. Wewe hizo ulizoleta nadhani ni nafasi ambayo tulitumia kupata msichana wa kazi. Siwezi kumkandia mume wangu midawa kama ile. Labda kama utaweza unaweza ukampa, labda una imani, ila siziamini hizo dawa. Kwanza zinanuka. Kisha akaondoka zake. Mwamboka aliona ugumu japo katoka kijijini kula vyakula vya kawaida, kuishi kwenye nyumba ya tope, lakini alijikuta anapakumbuka na kumkumbuka mama yake, alitamani kurudi hata siku hiyo hiyo. Lakini mara ghafla simu yake iliita, kumbe ni mama yake, kama alivyokubaliana kwamba atakuwa akienda ile sehemu na kumpigia mwana. Hello Mwamboka.
Halo mama, shikamoo. Mwamboka kusikia sauti ya mama yake akajikuta machozi yalimtoka mpaka akagundua kwa mwanae analia. Mwamboka mwanangu, unalia nini mamangu? Mama, nataka kurudi. Siwezi mama, yani wananidharau. Wanadharau na dawa zangu nimezipata kwa shida, lakini kumbe hawazitaki. Nani huyo, Bineli au? Hapana, mke wa mkwe wa Bineli hatumii zile dawa, ni sawa na kazi bure, halafu ananidharau mama. Basi mwanangu usijali, mbona Bineli nimeshaongea naye, baada ya wiki tu narudi, wala usijali, cha kufanya jitolee mwanangu. Huyo ambaye hazitaki dawa kama mgonjwa anazitaka amfanyie hata wewe mwanangu. Wanawake wa mjini wengi hayo mambo hayawezi. Vumilia mwanangu, siku si nyingi utarudi eh? Si ulifundishwa kuwa mvumilivu wewe? Mwanamama huyo alizidi kumhusia binti yake mpaka akakaa sawa. Na Mwamboka alipomaliza kuongea na simu akaenda mpaka chumbani kwa Hansi, akagonga mlango na Hansi alikuwa ameamka kwani hakulala sana. Nani wewe Monica? Aliuliza Hansi. Hapana, mimi Mwamboka nimekuja kupatia dawa kwani dada hajakupatia leo? Ni kweli hajanipatia, labda amejisahau. Mambo mengi, kwani yuko wapi? Amekwenda kununulia vitu. Sawa, karibu dawa Mwamboka. Basi Mwamboka akachukua dawa ile na kumimina katika mikono yake, kisha akaanza kuomba huku Hansi akimsikia binti anavyoomba dua kwa kuwa dawa ile ikamsaidia mgonjwa. Hansi hakuzoeshwa na wala yeye mwenyewe hakujizoesha vile, lakini ilimbidi naye apokee dua zile, akanyosha mikono kumuitikia Mwamboka. Kisha Mwamboka akampaka katika uso wake, nyingine akampatia na kunywa kwa upole, huku akimpa maneno ya faraja kuwa atapona. Asante sana dada Mwamboka, leo kuna kitu tofauti nimegundua, upo tofauti sana wewe, ni mchangamu, yani ni mcha Mungu. Ndiyo, mamangu kanifundisha kufanya ibada, hivyo huwa na swali pindi muda unapofika. Sasa nitakuwa nakuombea. Asante sana dadangu, ubarikiwe sana. Basi walipomaliza Mwamboka akaondoka zake nje kwenda kufanya shughuli zingine. Sasa Monica kwa wakati huo alikuwa kitandani na Amadi kama kawaida yao. Amadi sio siri, japo Hansi anioni, lakini nahisi aibu kusimama mbele yake. Sipati picha angekuwa akiniona, naomba basi leo iwe mwisho na kuomba kama kukukosea nishakukosea. Hapana Monica, wewe ni wangu. Kumbuka ahadi zako ulizokuwa ukiniahidi zamani. Unadhani nitakubali tu unicheke rahisi rahisi? Hapana. Achana na Hansi na uje kwangu tuendelee kama zamani. Hapo ndo nitakusamehe. Monica alinyamaza kwa muda kisha akajisemea, Amadi, siwezi tena kukupenda kama zamani. Nishaona umekuwa kikwazo kikubwa katika maisha yangu. Natakiwa kurudia zoezi ili niishi kwa amani. Amadi kusikia akili ile ya binti mwanzo alitaka kumuua, na sasa anafikiria tena atafute njia ya kufanya hivyo ili aishi kwa amani na Hansi. Sawa, nimekuelewa, lakini kila kitu kinahitaji muda wa kujiandaa. Naomba nipe muda nitafute pesa kisha tuondoke tukiwa na hela na sio hivi hivi. Na hicho ndicho cha muhimu. Naumia sana kuona upo na Hansi. Naomba fanya hivyo Monica, ni wangu. Basi waliendelea kuzungumza huku Monica akikubali tu kishingo upande, lakini ukweli anaujua mwenyewe ndani ya nafsi yake. Sasa muda ulikwenda mpaka mchana, bado Monica alikuwa hajarudi nyumbani. Na Mwamboka njaa inamuuma, akahisi hata Hansi yuko alipo naye njaa inamuuma. Akaenda jikoni, kwani asubuhi alimwona Monica anavyosha jiko na kila kitu. Akapasha chakula, kulikuwa na ndizi za Hansi alizokula asubuhi, kisha akaweka kwenye sahani na kumpelekea. Aliona kwanza ale mgonjwa, yeye hana haraka, anaweza kuvumilia. Alifika na kumpatia Hansi, lakini Hansi akakataa akidai kuwa chakula akilishwa na mkewe ndipo anasikia raha, hivyo kama hayupo yupo tayari kukaa na njaa. Mwamboka hakubali, akachukua chakula ili atoke nje arudishe. Ndipo kutana na Veronica alikuwa anatoka chuo muda huo. Wewe mgeni, umeanza kumpa chakula Hansi? Amekueleza Monica? Umejuaje jamani? Hapana, niliona dada hajarudi mpaka sasa, nikaona nimletee, lakini amekataa. Yaani Monica na leo hayupo. Hivi mwanamke ana shida gani? Ndio maana nilimwambia kama tupate msaidizi. Si unaona jamani unavyomsaidia kaka. Okay, kama kakataa wewe nipe mimi nibembeleze atakula. Wewe kapumzike, au kama una njaa nenda kwenye fridge kuna juice na keki unaweza kulaga. Mimi nakuja kupika. Najua bado ni mgeni, sawa? Sawa, asante.
Mwamboka alimfurahia zaidi Veronica ambaye alionekana mcheshi sio kama Monica. Basi Monica alirudi nyumbani akiwa amechoka. Amadi alikuwa akimtumia vile atakavyo. Yote hiyo kwa sababu ya kutunza siri yake ambayo kweli laiti kama familia itajua ingekuwa shida kwa upande wake. Alimkuta Veronica yupo na kama kawaida yake akamwambia, nakuona siku hizi hauishi kutoka humo ndani. Lakini saa kakangu sasa ni mgonjwa, hana uwezo wa kuona unachokifanya. Kikubwa tumepata msaidizi huyo, wala sina shida naye, endelea na unayofanya. Monica moyo ulimwenda mbio, yaani jinsi ambavyo wifi yake alikuwa akimwambia ni kama anajua wapi ametoka. Muda si mrefu yatakwisha haya na nitatulia katika ndoa yangu. Amadi, huwezi kuharibu maisha yangu, lazima niendeleze nilipoishia. Alijisemea binti huyo kimya kimya, akaingia zake mpaka chumbani, maana hata yeye alikuwa akiona aibu kwa kile alichokifanya kwamba sio sahihi. Sasa alipofika chumbani akamkuta Mwamboka anampatia dawa Hansi. Kwa hasira alimsukuma mpaka dawa ile ikamwagika, lakini bahati nzuri iliangukia katika uso wa Hansi, mahali ambapo ilistahili kupakwa. Hivyo alianguka Mwamboka peke yake. Hata Hansi hakupendezwa na jambo lile, alisikia japo hakuona kwa Mwamboka ameanguka. Monica, umekuwaje mpenzi wangu? Umepatwa na nini? Hakika sio kawaida yako. Au huko ulipotoka kuna watu wamekukera? Naomba muombe msamaha binti huyo. Aliongea Hansi kwa sauti ya upole mpaka Monica akajishtukia. Samahani Mwamboka, sipo sawa. Hatoka nje sasa. Mwamboka alitoka huko akiwa analia, kwani alijiweka ukutani. Sasa alihisi maumivu sio ya kawaida. Akawa anatembea kwa anachechemea tu. Alipokutana na Veronica akamwona katika ile hali. Mwamboka, mbona unatembea hivyo kuliko umeumia? Na umeumia wapi wakati ulikuwa chumbani kwa kaka Hansi unampatia dawa? Mwamboka alibaki analia tu, maana kwa uchungu aliokuwa nao ni kama ameonewa mpaka akamkumbuka mama yake. Vero kuona vile ikabidi tu amnyamazishe, sababu aligundua kuwa hali aliyokuwa nayo hawezi kujielezea nini kimemsibu. Sasa upande wa chumbani, Monica alibaki akimwomba msamaha mumewe, kwani akihisi wazi kabisa amekosea. Zilipita kama siku tatu, ambapo siku hiyo usiku Hansi akiwa amelala, kuna ndoto aliota kwamba kuna mtu amekuja karibu yake, mtu ambaye ni mwema kwake na amemsaidia katika tatizo lake, japo hakujua mtu huyo ni nani. Sasa kulipambazuka, hakutaka kumwambia ndoto ile mkewe, sababu aliona ni kama haihusiani na yeye, ila ilikuwa ni kama maono kuonesha tu. Siku hiyo ilikuwa weekend, wazazi wapo nyumbani. Monica alitaka kutumia siku hiyo, kwani Hansi atakuwa muda mwingi na wazazi wake, hataboeka. Hivyo alikwenda mpaka nyuma ya nyumba na kumpigia simu Amadi na kumwambia anahitaji leo tuonane, ni kuhusu ule mpango tulioongea, nadhani muda umefika na kuja hapo nyumbani kwako tuondoke kwa pamoja. Sawa, kwa hiyo unataka kuniambia mpaka saa pesa tayari umeshaipata? Ya, kila kitu kimeenda vizuri kabisa. Sawa. Monica alikata simu na kujisemea, una muda mchache sana wa kubakia salama Amadi. Nakuja kukupatia zawadi ambayo hutokaa usahau. Na hata upande wa Amadi naye kusikia vile akajisemea, njoo Monica, kama ulinisaliti mwanzo na ukataka kuniua, unadhani sasa hivi ndo nitakuamini? Siwezi. Njoo uchukue hizo pesa, nichukue hizo pesa kisha nakutilia mbali, yaani nakukatilia mbali. Hayo ndo malipo ya usaliti. Ina maana kila mmoja alikuwa na mpango madhubuti dhidi ya mwenzie. Monica alipomaliza kuongea na simu alirudi ndani na kumwambia Binali, mama, kwa kuwa nyie leo mpo nyumbani, naomba nitoke kidogo, kuna rafiki yangu naenda kumtembelea, pengine tutabaini chochote, hata dawa nyingine, sababu hii iliyopo naona haimsaidii. Sawa, haina shida mwanangu, madam siku zote upo hapa nyumbani, leo unaweza kwenda. Binali alikubali sababu wao hawajuagi kwa Monica huwa anatoka wanachojua anabaki nyumbani kushirikiana na Mwamboka kumuuguza Hansi. Ilibaki kuwa siri ya Mwamboka na Vero ambaye alishindwa kuambia wazazi wake sababu ya kuheshimu ombi la kaka yake. Basi Monica alijiandaa vizuri, kwenye pocha aliweka bastola yenye kazi maalum ambayo aliiba kwa Mr. Ford. Mpwewe, kwani chumbani huwa anakuwa na vitu kama hivyo kujihami, watu matajiri kama hao. Sasa kumbe Monica alivizia akaiba na sasa ndo akaondoka nayo. Sasa wakati anatoka kwa bahati mbaya akakutana na Mwamboka naye akiwa ana ndoo ya usafi anadeki. Sangapi asiteleza na kuanguka mpaka pochi ile ikadondoka na kwenda kutoka katika miguu ya Veronica.
naye alikuwa akitokea chumbani kwake muda huo. Monica alikasirika, alitaka kumwosha makofi Mwamboka, lakini bahati alikuwa Vero ambaye alionyesha kushangaa sana. Kisha akamuuliza wifi yake, "Wifi, hii bastola inaenda wapi?" Ina maana kumbe pochi ilivyosereleka mpaka bastola ikakita ikamkuta Monica, alihisi aibu yani isiyo kifani. Yani bastola ilipotoka Monica kahisi aibu. Samahani wifi, nilichukua kujihami tu sababu nahisi maisha yangu kuna mtu ananifuatilia, wale ambao walimpulizia madawa mume wangu, ndipo nikaichukua kujihami. Hii inakaa chumbani kwa mama na baba. Haya, ina maana uliingia katika chumba cha wakwe zako. Mwanamke umekosa aibu wewe. Uliomba si umechukua? Vipi kama wakwe zako wakijua, mbona una tabia mbaya sana wewe? Monica alikuwa mpole sababu kweli alikosa zaidi. Alimwomba Vero amtunzie siri ile. Hata Hansi alisikia kelele zile akatoka akiwa na fimbo yake, kwani alihisi mkewe anaonea kama kawaida yake. Vero, mbona huachi kumfokea mke wangu? Na amefanya nini? Nini kinaendelea? Monica akawa amemkonyeza Vero aseme ukweli, amfichie siri. Basi Vero akaamua kuichukua ile silaha na kuondoka nayo kurudisha chumbani kwa wazazi wake, maana alishindwa kumwelezea nini Hansi, maana haelewi kitu kuhusu mkewe. Monica naye akainuka na kumshika mumewe akarudi chumbani. Sasa Mwamboka ndo alibaki anatetemeka. Aliona kama kosa lake yeye imesababisha kuvumbua siri za watu. Japo pia imekuwa pona kwa Monica sababu hata Amadi naye alimkusudia vibaya sana. Sasa haijulikani kama angeenda angefanikiwa yeye au Hamadi. Monica alikasirika sana na zaidi hasira zake alizipeleka kwa Mwamboka. Alishamuona ataweza kumharibia mipango yake, hivyo kwa vyovyote vile anatakiwa kumdhibiti haraka, na aliona njia ya kumdhibiti ni kumuondoa nyumbani hapo. Basi baada ya siku mbili, siku hiyo Monica alitoka nyumbani na kwenda mpaka dukani kwa mkwewe Bineli. Hata Bineli alipomwona alishangaa sana, akamuuliza, "Wewe unabaki na mumeo, leo umemwacha kwa nini?" "Usijali mama, nimekuja mara moja tu, kuna kitu nataka kukwambia, ni kuhusu Mwamboka." Amefanya nini tena? Nadhani dawa aliyoleta tumeshaiona kuwa haina msaada tokea aanze kumpa. Kiukweli Hansi amekuwa akiota ndoto mbaya sana. Anaongea maneno ya ajabu ajabu, naogopa amesije kuwa ni dawa za kishirikina. Naomba aondoke. Mbona unanitisha? Na kama ni hivyo basi wahi kwanza ukamwangalia sije kabakia na mdhuru mwanangu. Jamani, nikirudi leo naongea naye kisha aondoke. Sawa mama, haya nakwenda. Monica aliondoka huku akiwa ameshafanikisha jambo la kwanza, nalo ni kumuondoa Mwamboka katika nyumba ile, sababu alishaona anamwekea kiwingu katika mambo yake. Vero alijua hawezi kufanya chochote sababu anamuogopa Hansi, hivyo hawezi kusema ukweli. Hofu ilibakia kwa Mwamboka, naye akishaondoka atabakia huru. Sasa upande wa nyumbani, Mwamboka alikuwa akimpatia dawa Hansi kama kawaida yake, kisha akaondoka kutoka nje, ndipo akasikia mlango ukigongwa. Kwa kuwa alibakia peke yake, akaenda kufungua, lakini akutana na Amadi ambaye alimkumbuka kuwa aliwahi kuja siku za nyuma. "Karibu kaka." "Asante. Monica nimemkuta?" "Hapana." "Mama Hansi au baba Hansi?" "Hapana." Okay. Monica anajifanya mjanja, simu hapokei. Nakupa ujumbe wake, akija mwambie ana masaa 24 tu ya kurekebisha alipokosea, la sivyo ajiandae kwa kile kitakachotokea katika familia yake hii. Hata Mwamboka alishangaa sana, akatikisa kichwa tu kuonesha sawa, lakini akilini alibaki na maswali yasiyokuwa na majibu. Baada ya muda mfupi, Monica alirudi nyumbani na Mwamboka alipomwona akamfuata na kumwambia, "Samahani dada, kuna mtu alikuja kukuulizia, ni yule aliyekuja siku zile, anasema." Mwamboka kabla hajamaliza Monica alimkatisha. "Sihitaji kusikia chochote anachokisema. Sikia." Kisha ondoka zake na kuelekea nyumbani. Hata Mwamboka alishangaa. Aliondoka zake na kuelekea chumbani. Hata Mwamboka alishangaa sababu ujumbe aliambiwa aseme ni ujumbe mzito kwamba awe makini, lakini mtu mwenyewe ni kama hajali. Basi naye akaamua kuendelea na shughuli zake. Sasa majira ya usiku ambapo familia yote ilikuwa imekusanyika wakipata chakula, ndipo Bineli akamwita Mwamboka na kumwambia, "Mwamboka, nadhani sasa kazi uliyokuleta tumeshaiona, bado mwanangu hajapata nafuu yoyote, hivyo nikutakie tu urudi nyumbani ukaendelee na kumsaidia mama shughuli za kilimo." Hata Mwamboka alishangaa sababu ni ghafla. Upande wa Veronica ndo alizidi kushangaa. Mama, mbona imekuwa hivyo? Mimi nilitegemea Mwamboka tutakuwa naye hapa nyumbani, kwanza anamsaidia kaka na kazi hapa nyumbani.
Sasa iwaje aondoke? Usijali kama kuhusu msichana wa kazi tutatafuta mwingine. Nina sababu ambazo nitakuelekeza. Basi Veronica kuambiwa vile hakuwa na jinsi, alikubali. Kwa hiyo jiandae Mwamboka, kesho uondoke. Mwamboka alinyamaza kimya kwa muda kisha akajibu, sawa mama, lakini ninaombi imebakia dawa moja tu, naomba nimalizie kisha ndipo niondoke. Tushaona hiyo dawa haina mabadiliko yoyote, labda ukamfanyie leo tuone, lakini kesho asubuhi unaondoka. Aliongea Bineli kwa ukali kidogo, kwani tayari mkwewe ameshamjaza maneno kwa huenda Mwamboka ni mchawi. Hivyo binti hakuwa na la kusema, kuhofia asije kuonekana ni mjeuri, akakubali na kuinuka kuondoka zake kwenda kujiandaa. Basi Monica akiwa chumbani na Hansi anampatia chakula, mara ghafla simu iliita. Ni Amadi alikuwa akimpigia, lakini Monica hakupokea. Ndipo ikaingia SMS iliyosomeka, umekosea sana, bila shaka umepata ujumbe wangu kutoka kwa huyo msichana. Una masaa machache mpaka kufikia kesho haujarekebisha Monica, hutokuja kunisahau. SMS ile ilimshtua sana Monica, ndipo akajua kuwa huenda Mwamboka alipewa ujumbe mzito, sema kwa ujeuri wake hajamsikiliza. Woga ukamwingia, ikabidi amwache kwanza Hansi akaenda nje kuongea na simu. Sasa alipotoka tu Mwamboka akaingia chumbani kwa Hansi akiwa na dawa ile. Samahani kaka Hansi, mimi ni Mwamboka, nimekuja kukupatia dawa hii ya mwisho. Mke wangu yuko wapi? Ametoka nje kidogo, naomba kubali kwa sababu kesho narudi kijijini kwetu. Ningependa niwe nimesha kuanzishia hii dawa ya mwisho, tubaki tukimwomba Mungu tu. Hansi alikubali, ndipo binti haraka akaanza kumpaka dawa ile huku akimfariji na kumwombea kuwa atapona. Sasa alipomaliza Mwamboka akawa anaondoka, Hansi akamwita, umesema kesho unaondoka? Naomba nikupe zawadi, kwani umekuwa msaada kwangu, hata kama sijapona, ila kwa dua zako naamini nitapona. Mwamboka alitabasamu akajibu, siku nikisikia kwamba umepona itakuwa ni zaidi ya zawadi kwangu. Hapana, niitie Monica, nahitaji kumuelekeza mahali palipokuwa na pesa zangu akupatie za shukurani. Usijali Hansi, ipo siku utanipa kwa mkono wako. Usijali, na kuombea tu, pia ubaki salama. Mwamboka mpaka machozi yalianza kumtoka, kwani alishaanza kumzoea Hansi. Hata Hansi alipata majonzi sana, lakini hakuwa na jinsi. Mwamboka alitoka haraka kabla ya kuonekana, ndipo akamsikia Monica akiwa anaongea na simu, lakini amempa mgongo. Hapana, naomba usifanye hivyo Amadi. Nakuja kesho kwako, nivumilie mpaka kesho, alafu umekosea sana kumwambia huyu msichana habari zangu. Bahati anaondoka zake, ila ilikuwa ni tatizo kwangu. Kwani unifanyia hivyo Amadi? Lakini nielewe, kesho nakuja. Mwamboka alikuwa akisikia maongezi yale na alimchanganya, alihisi fika Monica kuna mchezo ambao sio mzuri unaendelea, lakini hakuwa na jinsi zaidi ya kumwombea Hansi apone na ajionee mwenyewe. Kisha haraka binti akaondoka kabla Monica hajamaliza kuongea na simu, akamwona kuwa anamsikiliza. Sasa Mwamboka alirudi mpaka katika chumba ambacho wanalala, akamkuta Veronica akiwa anamsubiri. Mwamboka, usiogope, nilikuwa nimechagua nguo zangu, naona hazinitoshi tena, nikupatie wewe, utavaa huko uendako. Pia chukua hii 100,000, binafsi nimeona mchango wako kwetu, sijui mengine, ila ni nafsi nimeona mchango wako sana. Mwamboka alishukuru kwa zawadi zile, hatamani amwambie Veronica kwamba Monica sio mtu mzuri, anaonekana kuna mpango, yani mipango anaijua, lakini akasita. Aliamini zaidi akiwaombea Mungu atawavumbua familia hiyo, atajua tu. Basi Vero alipotoka nje binti akaanza kutizama, zilikuwa ni nguo nzuri, magauni ya Kristiana mazuri, mpaka kapagawa, asijue kesho aondoke amevaa gauni ipi, maana zote kwake zilikuwa ni mtoko. Basi siku hiyo ilipita. Kesho yake asubuhi binti aliamshwa na kutakiwa ajiandae. Alitamani hata akaonane na Hansi tena amwage, lakini hakupata nafasi tena, hivyo akaondoka na Bineli ndo aliyempeleka nia akamkatia tiketi la basi la mapema au kufika kwao, sababu kijijini kwao asije kumkuta kama hele wakuta au kipindi wanakwenda kutafuta dawa. Monica alifurahi maana alishamuona yule ni kama alikuwa anaelekea pabaya, asingeweza kuwa huru kufanya mambo yake. Basi siku hiyo akamwandalia chakula Hansi haraka na kumpeleka chumbani. Hansi alikuwa amelala bado, hata Monica akashangaa, sio kawaida ya Hansi kulala sana, ila akaona sio mbaya, akamwacha aendelee kupumzika. Yeye akatoka nje kuendelea na shughuli zake. Basi upande wa Mwamboka alipofikishwa stendi ya mabasi akakatiwa tiketi na kupewa pesa, wakaagana na binti akapanda tayari kwa safari.
Muda wa safari ulipofika, wakati gari linaondoka, Mwamboka alimwombea Hansi kwa Mungu amsaidie apone, sababu lile suala ndilo lilimleta mjini. Safari ilianza na Mwamboka aliondoka zake kurudi kwao. Sasa upande wa Hansi bado akiwa amelala, ndipo alikuwa anaota. Alimuota mwanamke ambaye alikuwa akimpaka dawa kama kawaida, na kisha akamwambia fumbua macho. Sasa ndoto ikawa kweli. Hansi akajikuta anafumbua macho kweli, hakuamini. Alishangaa naona japo aliona kama kuna giza giza kwa mbali, lakini aliweza kuona na kugundua kuwa hapa ni chumbani na hiki ni kitu gani? Alihisi anaota. Saa ngapi asipige kelele huku anainuka kutoka nje. Hata Monica akashangaa, ikabidi atoke alipo na kwenda kuangalia. Cha ajabu akamwona Hansi akiwa anashuka kwenye ngazi, wakati alikuwa hawezi kuona. Monica, mke wangu, nakuona ni wewe. Eti unaniona? Hizi ngapi? Monica akaanza kumuonyesha vidole mara moja kimoja mara viwili, na Hansi anajibu. Akaamini kweli anaona, japo si sana, ila asilimia kubwa anaona. Haraka Monica akashika simu na kumpigia simu mama Binele, Vero, wote walipigwa warudi. Sasa Hansi alipounganisha ndoto ile aliota, alitamani amuone Mwamboka, maana kumuota akimpaka dawa hata sura yake haijui. Alitamani kumuona, akauliza, Mwamboka ameshaondoka? Monica akachukia kusikia Hansi anamuulizia Mwamboka. Kwa haraka haraka akahisi au labda alimwambia kile alichoambiwa na Amadi. Hansi alijipa uhuru, kwani ni mkewe huyo wa halali. Kabla ajali kutokea alikuwa ameshafunga ndoa, ina maana ni mkewe huyo, ana uhuru wa kufanya vile atakavyo. Monica akajigeuza kwa mbele, maana Hansi alikuwa amemkumbatia kwa nyuma. Hapana Hansi, mume wangu, mimi ni mke wako, kwa nini unakuwa na haraka kiasi hiki? Bado hujapona vizuri, please subiri, mimi ni wako tu. Naomba pumzika mume wangu, nakuomba. Hansi kwa kuwa alikuwa akimpenda sana mkewe huyo, alimsikiliza. Sawa, nimekuelewa mke wangu, najua unajali sana afya yangu. Ya, afya yako namba moja, mengine baadaye. Basi Hansi akaridhika kwa kujua anaonewa huruma, lakini kumbe binti alikuwa na lake ambalo linamzuia asifanye vile. Upande wa Mwamboka naye alifika kwao salama salimini na kumkuta mamake ambapo stori za hapa na pale hazikuisha. Binti akawa anasimulia mamake jinsi mjini palivyo pazuri, jinsi Binele alivyo tajiri kwake pia pazuri, wanakula vyakula vizuri, nyama, samaki, vyote binti alimhadithia mama yake. Mwanangu, vipi kuhusu huyo mgonjwa, umemwacha anaendeleaje? Kiukweli mama, mgonjwa nimemwacha hali yake sio nzuri kabisa, lakini naamini ipo siku atapona tu. Dawa nimemwachia japo sidhani kama wataendelea kumpatia. Sawa mwanangu, kikubwa umerudi salama. Mimi nashukuru mwanangu, lakini pia ujio wako umekuwa na heri ndani yake. Unamaanisha nini mama? Umeletewa posa mwanangu, kuna barua imekuja, umepata mume, lakini nikaambiwa kuwa upo mjini mara moja, lakini siku si nyingi utarudi. Kwa hiyo mwanangu, ndio hivyo basi, yako njema mwanangu, sababu hata huyo mwanaume alileta posa anaishi huko huko mjini. Kwa hiyo mwanangu, nyota ya kukaa kijijini hauna, furahi kabisa. Mwamboka alihisi ni kama ndoto, yani mjini alivyoona pazuri kiasi kile, leo anaambiwa amepata mchumba huko, hakuamini kabisa. Mama, hakika nahisi naota. Kwa hiyo huyo mwanaume yupo hapa kijijini au? Hapana, hayupo hapa, ila ameomba atafutiwe mchumba ambaye kafunzwa akafunzika, mrembo kama wewe binti yangu. Na aliyekuja kunipa hizi habari Mama Tony, jicho lake limekuona wewe mwanangu. Nilia kwa furaha na bado nitalia zaidi hiyo siku utakavyoolewa. Naam, nililia kwa furaha mwanangu, na bado nitalia zaidi hiyo siku utakaoolewa. Kwa hiyo maamuzi ni yako, ukikubali aambiwe taratibu zianze. Sawa mwanangu, lala jifikirie, kesho tupeleke jibu, ila tambua bahati haiji mara mbili, na ndoto zangu ni kuona mwanangu ukiishi maisha mazuri, nitafurahi sana. Usijali mama, tutaishi wote maisha mazuri mimi na wewe. Basi waliendelea kufurahi mtu na mama yake huyo mpaka kila mmoja alipoanza kuhisi usingizi ndipo akalala. Basi kesho yake nyumbani kwa kina Hansi alifika mgeni ambaye ni rafiki kipenzi wa Hansi. Leo amekuja kumtembelea rafiki yake huyo. Huyo kijana alikuwa anaitwa Harry. Walikumbatiana kwa furaha zote, maana inaonekana ni siku nyingi sana hawajaonana. Oh, pole sana rafiki yangu kwa yote yaliyokukuta. Sikufanikiwa kufika katika harusi yako sababu ya ubize, nilitingwa then nikasikia umepata matatizo. Aisee, kwa ukaribu tuliokuwa nao mpaka nikaona aibu kukutafuta kwenye simu.
Japo nilikuwa nawasiliana sana na mama kwa baba na baba Mr. Ford. Wananielezea hali yako. Nashukuru jana nipo safarini nikapokea habari njema ise. Mungu ashukuriwe. Usijali Heri, rafiki yangu, nashukuru kama unavyoniona. Kwa sasa naendelea japo sijaimarika vizuri, lakini naamini siku si nyingi atarudi, maana kuna binti mmoja amenisaidia sana. Namwombea kila la heri huko alipo kwa kweli. Oh, ulipoongea habari za kijijini umenikumbusha. Nahitaji kuoa soon na mke ambaye nataka kumuoa kuna mtu nimemwambia anichagulie kijijini. Oh, acha bwana Heri. Wewe umeamua hivyo? Ya, acha nimechunguza nahisi kama wanawake wengine waliofunzwa wale kwanza ni wastaarabu. Wana heshima, wacha Mungu, wana huruma, sio wanawake wetu hapa Bongo. Kidogo tu utasikia baby ninunulie gari. Ah, Heri una vituko rafiki yangu. Yaani hujacha tu, ni kweli katika hilo na kuunga mkono kwa sababu hata huyo binti alikuwa akinipatia dawa sijui akatoka kijiji gani. Mama ndo anajua ila sio siri, anaonekana mstaarabu sana. Laiti ungeniambia mapema asingeondoka huyo, lakini madam umeshatafutiwa mwingine, naamini naye atakuwa mwema kwako. Heri alishangaa kusikia vile, akamuuliza Hansi, eti yaani huyo binti alikuwa anakuhudumia Shemu alikuwa wapi? Ah, acha hizo, si unajua Shemu wako mambo ya dawa dawa hajui, don't mind that. Tuongee mengine. Okay, sawa. Basi waliendelea na story zao nyingi, ambapo siku ile ilikuwa ya furaha kwao mpaka jioni ndipo Heri akaondoka. Basi upande kijijini alifika huyo mama Tony ambaye inasemekana ndiye alipeleka taarifa za uchumba kwa kina Mwamboka. Binti alikubali hivyo. Sasa jibu inatakiwa kurudishwa mjini. Usijali binti yangu, wala usiwe na wasiwasi. Huyo mumeo atakayekuoa kwanza yeye mwenyewe utajiuliza alikuwa wapi tokea zamani. Na utajiuliza ni nani, yani ni na nini mimi? Ni mpole, msomi, mkubwa kuliko, ni mzuri, anaitwa Heri. Niliwahi kufanya kazi katika mashamba yao na wazazi wake wa zamani sana. Hivyo alitokea kunipenda sana na tukaendelea kuwasiliana mpaka siku aliposafiri kimasomo. Basi nipe namba zako na mimi atakupigia. Mwamboka alikuwa anafurahi tu, kwake hizo zilikuwa ni habari njema. Alitamani sana kumwona huyo mchumba maana alishaambiwa sana na wenzie hapo kijijini, na ametambiwa. Basi habari zilimfikia Heri, mwanamama yule alimpatia namba za simu na binti za binti Mwamboka. Kwa kuwa wakati huo Heri ndo alikuwa njiani anarudi nyumbani, akaona kwanza afike ndipo aongee vizuri na mchumba. Siku hiyo Monica alikuwa amejificha katika chumba kimoja nyumbani. Hapo anaongea na Amadi. Please Amadi, kuja kila siku mimi siwezi jamani. Jana umenifanya nishindwe kukutana na mume wangu. Nahangaika japo leo niweze kumfurahisha. Niache kwanza basi, wewe si umenikubaliana kuwa na mimi na unajua nina mume. Sawa, lakini Monica umenizoesha. Sitamani kukaa hata siku bila kukuona. Tafadhali nakuomba. Okay, kesho leo naomba niache niwe na mume wangu sawa? Sawa, na hiyo kesho ukija njoo na 500,000, nina shida ya pesa. Okay, sawa. Monica alipomaliza kuongea na simu haraka akaondoka kurudi chumbani kwake. Lakini alipofika mlangoni alimkuta Bineli akiwa anatokea chumbani kwao. Humo humo huko ameshika ile dawa ambayo Mwamboka aliiacha. Mama vipi? Naona hauitumii, wacha nikahifadhi. Mwamboka akija ataendelea kumsaidia mwanangu. Nimemtafuta sana lakini simpati kutwa nzima. Monica alijihisi aibu maana tayari anaonekana kama hajui kumhudumia mumewe vizuri, lakini hakuwa na jinsi. Alishasema hawezi kutumia dawa hizo kwani zinanuka. Kwani zinanuka. Usiku binti Mwamboka akiwa na mama yake walitoka kidogo nje ya nyumbani kwao kutafuta mtandao, kwani alijua muda wote mchumba atampigia simu, hivyo alikwenda wote na mama yake ili akipiga aongee naye. Basi ikawa hivyo. Usiku binti Mwamboka akiwa na mama yake walitoka kidogo nje ya nyumbani kwao kutafuta mtandao, kwani alijua muda wote mchumba atampigia simu, hivyo alikwenda wote na mama yake ili akipiga aongee naye. Walifika mahali wakakaa kusubiria simu iite. Walikaa muda mrefu mpaka Mwamboka akaanza kusinzia, lakini mara ghafla akasikia simu inaita. Binti alishtuka, moyo ulimwenda mbio, akajua fika ni huyo mchumba. Akampigia, lakini alikutana na namba ya Bineli. Ina maana imekuwa kama zari, wamempigia wakati binti amekaa sehemu yenye mtandao. Muda mwingi walimtafuta bila mafanikio. Mwamboka haraka akaipokea simu ile. Halo mama. Mwamboka: jamani, hujambo mama? Sijambo, shikamoo. Marahaba.
Imekuwa bahati kukupata, huwezi amini jana ulipoondoka Hansi amepata nafuu, ameona japo kidogo. Mwamboka alishtuka kusikia vile. Ni kweli mama unachokisema? Ndiyo mwanangu, nakuomba urudi uendelee kumpa ile dawa sababu bado hajapona vizuri. Naomba uendelee urudi uendelee kumpa ile dawa sababu bado hajapona vizuri, kichwa kinamsumbua. Ndiyo mama, anatakiwa aendelee kutumia mpaka aishi kabisa. Nipo tayari, nitakuja mimi mama, haina shida. Sasa wakati huo anaongea ndo Heri naye alikuwa anampigia simu binti amesharudi nyumbani amepumzika. Sasa akaona huo ndio wakati sahihi wa yeye kumpigia, lakini cha ajabu akaambiwa simu inatumika, na akiangalia muda ni usiku, ina maana binti atakuwa anaongea na nani? Na ameambiwa ni mstaarabu, hana shida. Hapo Heri alianza kuweka dhana mbaya kwa mchumba huyo aliyetafutiwa. Hii ni sehemu ya 4 ya simulizi yetu ya Malkia Wangu. Tuangalie kilichoendelea, utafurahi sana. Nikukumbushe kidogo tulipoishia, ilikuwa kama ifuatavyo. Anaongea na nani? Na ameambiwa ni mstaarabu, hana shida. Hapo Heri alianza kuweka dhana mbaya kwa mchumba huyo aliyetafutiwa. Basi tuendelee. Basi Mwamboka akiwa hajui hili wala lile, hata haelewi kama ampigiwa simu, yeye alikuwa busy kuongea na Bineli. Na alikubaliana kwa kesho binti atakwenda kuendelea kumpatia dawa Hansi. Huku upande wa pili Heri akaendelea kumpigia simu binti mpaka akakata tamaa na kuitupilia simu pembeni. Hii inawahusu hata wale wanawake ambao wapo kwenye uchumba, mnatarajia kuingia kwenye ndoa, muwe na muda maalum wa kuzungumza na simu, sio muda wote simu busy. Huwezi jua mwanaume anafikiria nini. Walio wengi wanachukulia kama kicheche. Take it. Basi Mwamboka alipoanza kuongea na simu akamhadithia mama yake anatakiwa arudi mjini kumalizia kumpatia dawa Hansi kwa sababu ameshaanza kupata nafuu. Sawa mwanangu, lakini lazima kwanza uongee na huyo mwenzio, umwambie kuwa unakwenda huko huko mjini, huenda ikawa sababu ya wewe kwenda kumkaonana kabisa, mkirudi huku kufunga ndoa tu. Ila tuwe makini sana, si unajua wanaume wa mjini, nasikia kwamba ni waongo sana. Usijali mama, muda unaenda, hapigi simu, labda yupo busy, atanipigia kesho na nikiwa njiani nitakuwa napatikana. Atanipigia, atanipata, twende tu nyumbani. Basi walisubiri tena kidogo na baadaye wakaamua kuondoka zao. Binti akajiandaa na safari kwa ajili ya kesho. Upande wa Heri alichanganyikiwa na kujisemea, kuna tofauti gani kati ya wanawake wa mjini na vijijini? Nilishaumizwa sana kwenye mapenzi na nikaamua mke ambaye nitamuoa atoke kijijini, nikiamini kwamba atakuwa ametulia, lakini kumbe wote ndio wale wale. Mwanamke anaongea na simu usiku, anaongea na nani kama sio uhuni? Au sina bahati ya kupata mwanamke aliyetulia? Alijisemea Heri kwa hasira. Inaonyesha kwamba nyuma aliwahi kuumizwa na mapenzi, ndio maana akafikiria kwa wakati ujao aoe mwanamke kutoka kijijini, akiamini atakuwa ametulia, lakini alichokutana nacho alijikuta pozi linamwisha na kujiona kama na mkosi fulani hivi. Basi usiku huo Hansi alianza kuhisi maumivu tena yale ya kichwa, ambapo ilibidi Monica amsaidie, mara ampepee mara amkande kande mpaka alipopunguza maumivu, ndipo akapatiwa na usingizi. Hiyo ikawa pona kwa Monica, maana hakutaka kukutana na mumewe, bado alikuwa akijionea aibu yeye mwenyewe. Kesho asubuhi Heri alimpigia simu ile mama Tony ambaye ndo alimtafutia mke ambaye ni Mwamboka na kumhadithia ilivyokuwa. Anti aliniambia kuwa huyo mwanamke ni mstaarabu, hana shida. Lakini jana saa 4 usiku mpaka saa 5 mwanamke anaongea na simu. Sijui alikuwa anaongea na nani. Lakini kwa nini nahisi hajatulia? Bado kama yule ambaye mimi nilikuwa namtaka, amenikwaza sana. Sidhani kama nitamfuata tena, nitamtafuta tena. Hapana Heri, punguza jazba, wacha mimi leo niende kwao. Nikajua tatizo nini. Mbona kwa ninavyomfahamu ni binti mstaarabu, miongoni mwa masomo wake ambao walikuwa akimfunda, na mimi ni mmoja wapo. Kama umemfunda mwali wenu yule, sio sihitaji kubembeleza, ameshanikwaza. Labda naomba utafute mwingine kisha utanijulisha. Sawa, lakini nasikitika sana ukimkosa huyu binti sababu ni mstaarabu sana. Heri akaona ni kama analazimishwa. Akakata simu kama ilivyo kawaida kwa watu wasomi wenye maisha yao, wao hawapendi kupingwa kile ambacho wao wanaona ni sahihi kwao. Basi siku hiyo Monica alioga, akajiandaa, kwani alikuwa na mtoko kidogo, ndipo Hansi akamwambia, leo nahitaji tutoke wote, kwani ni siku nyingi sijapona nje, natamani nikapaone, unipitishe ofisini ile sehemu tulikuwa tunapenda kwenda kula ice cream. Hivyo yani. Hapana Hansi, wewe bado jana tu kichwa kimetoka kukuuma. Mimi naenda kufanya shopping ya vyakula ndani.
Okay, sawa bibi, upendelee kufanya nayo shopping yako? Namaanisha hauna kitu unataka kununua? Monica alinyamaza kwa muda kisha akajibu, hapana Hansi, usijali. Mama amenipatia pesa ya kutosha ya vyakula kuhusu shopping yangu. Acha tu mume wangu, ni kweli. Kwa sasa sifanyi kazi yoyote, sina pesa na ni mume wangu. Kabla Monica hajaendelea kuongea, Hansi akamziba mdomo kumbusu, halafu akamwelekeza katika kabati la nguo. Kuna kadroka ndani, Monica akafungua kwanza, kulikuwa na pesa kibunda pia kadi ya benki. Unajua nini mke wangu? Kipindi cha harusi yetu watu wengi walitumia michango ya harusi, basi nikatoa, lakini cha ajabu baba naye alishagharamia kila kitu. Basi hizo nikaona niziweke tu, harusi ikiisha nitaziingiza katika akaunti yangu ya benki. Basi ndio akatokea hayo. Hivyo chukua milioni 2, kanunue kile utakacho, tumia gari yangu. Monica alimkumbatia mumewe huyo kwa shangwe zote. Sasa binti amewini, anaenda kwa Amadi huku anatamba. Jamani, asante sana mume wangu, siamini kabisa. Sijali, wewe ndio furaha yangu, huwa napenda kukuita malkia wangu. Nakupenda sana Monica. Nakupenda pia Hansi, nitakuletea zawadi leo, hutaamini. Waliagana kisha binti akaondoka zake. Hansi alibaki akijua kuwa amempa mkewe pesa za matumizi yake bila kujua kamrahisishia kazi. Basi Monica akipanda mpaka kwenye gari na kuanza safari, lakini akiwa njiani alijikuta akili yake sasa inamfikiria zaidi Amadi kutokana na ukaribu na mapenzi anayompa. Aliona uwezekano upo kabisa wa yeye kuishi na Hansi kwa ajili ya maslahi na Amadi akawepo kama wa pembeni. Lakini alijipiga kichwani na kujisemea, hapana, hata Hansi ana mapenzi mazuri tu, nadhani kwa sasa anaumwa, sitakiwi kumwazia vibaya. Kikubwa hapa ni kutafuta namna ya kumuondoa Amadi katika maisha yangu na si vinginevyo. Kisha aliendelea na safari yake kama kawaida. Alipofika alimpatia Amadi pesa zile 500,000 kama alivyokubaliana. Sasa sikiliza Amadi, naomba kuanzia leo usinipigie tena simu. Acha nitakuwa nakutafuta mimi kwa sababu yule binti anarudi tena na sijui mpaka sasa hivi anajua siri yangu gani. Naomba jitahidi tufanye siri na kuomba kumbuka kuniharibia hata hizi pesa tutakosa. Sawa, lakini naomba wewe unikumbuka. Zisipite siku 2 bila kuja. Sawa. Basi walikubaliana na kuendelea na stori zao, maana sasa mpaka walianza kuwa karibu kama zamani. Usiku ulipofika, Mwamboka alifika nyumbani pale na kukutana na Hansi kwa mara ya kwanza. Hapo Hansi ni kama alianza kuona ukungu tena, hivyo hakuweza kumwona tena binti, lakini Mwamboka aliamini atapona tu. Basi alimpatia dawa kama kawaida yake, huku akizungumza Hansi akimuuliza habari za nyumbani, safari na vitu vingine. Natamani nikuone Mwamboka, si kwa nini leo umekuja na nimezidiwa tena. Usijali Hansi, kila kitu kitakaa sawa, Mungu yupo pamoja nawe. Basi Mwamboka alipomaliza kumpa dawa, akitakiwa akapumzike kutokana na uchovu. Kwa wakati huo Monica alikuwa amesharudi, ila anamtizama tu jinsi alivyo karibu na mumewe. Hofu yake asijekuwa anajua mpango wake. Akasema hivyo ilimbidi kuanzia sasa awe makini sana na Mwamboka. Basi kesho yake Monica akiwa jikoni alikuwa anamuelekeza kupika Mwamboka huku akimdodosa. Eti yule mkaka aliyekuja siku zile alikwambiaje? Aliniambia kwamba sasa. Kabla Mwamboka hajamjibu mara walisikia mlango ukigongwa. Ilibidi Mwamboka aende akafungue na aliyekuwa amekuja ni Heri. Siku hiyo kaja kumuona rafiki yake na akajikuta amefungulia mlango na binti ambaye tukitoa muonekano wake wa kishamba lakini alikuwa mzuri si haba. Jumlisha na siku hizi anavaa magauni mazuri. Heri alimuona binti huyo bila kujua ndiye mchumba aliyetafutiwa. Habari yako dada? Salama, karibu sana. Nimekuja kumuona Hansi. Ndipo na Monica naye akatoka na kumpokea kwa bashasha mgeni huyo. Karibu sana shemu wangu jamani. Hansi yupo ndani, twende tu maana huyu kashampaka dawa, hataki kutoka nje. Basi walianza kuelekea ndani huku Mwamboka akifunga mlango, lakini Heri alibaki macho yake kumtizama Mwamboka mpaka Monica akamshtukia, ikabidi amshtue. Shemu, unashangaa nini pale jamani? Shemu wangu na hadhi yako yote unaangalia kitu cha bushi, acha hizo bwana. Kisha akacheka kwa dharau kama kawaida yake. Mwamboka hakupendezwa na dharau zile za Monica, lakini hakuwa na jinsi, uwezo wa kumjibu hana, ilibaki maumivu tu ndani kwa ndani. Heri aliingia mpaka ndani na kumkuta Hansi kama amelala bado, dawa ile ilikuwa inampeleka sana mpaka saa zote akiwa ni wa kulala tu. Hivyo Heri akaona asimsumbue, hata kuja kumuona hata siku nyingine. Karibu tena shemu, itabidi leo usiku huyu Mwamboka asimpake tena dawa, wala anaweza kuamka, sababu alimpaka jana usiku, leo asubuhi matokeo yake Mume wangu haamki. Aliongea Monica huku akionyesha kukasirishwa sana. Oh, usijali, ndo matibabu. Kwa hiyo kumbe huyu ndo msichana ambaye mlisema alikuwa akimhudumia Hansi? Ndiyo, anaitwa Mwamboka, katoka kijijini kama unavyomuona, sema kidogo amebadilika kwa sababu ya nguo nzuri kapewa, lakini ni mtu wa kijijini kabisa. Okay, sawa shemu, wacha niwache baadaye au kesho. Basi Heri akaondoka zake na Monica akawa anamsindikiza huku wanapiga story. Mwamboka alibaki anamalizia kazi zake, alipomaliza akaelekea zake chumbani kwake ili akaoge. Ndipo ghafla akasikia sauti ya Hansi ikiita. Kwa kuwa Monica alikuwa nje bado anaagana na mgeni, Mwamboka ilibidi akimbie kwenda kuangalia Hansi anamuita nani, isije kuwa kuna tatizo. Ndipo alipofika alimkuta Hansi akiwa anatapatapa, yani kama anaota hivi. Mwamboka ikabidi amshike, kaka, kaka, huku akimuita. Hansi kusikia vile akajikuta amelalia binti kifuani, maana alikuwa karibu yake. Mwamboka kuona vile naye akaanza kumwombea, maana alishaona hayupo sawa. Na punde Hansi alifumbua macho yake na kumtizama Mwamboka. Hakuamini macho yake. Aliganda kiasi dakika mbili huku Mwamboka akiwa yupo busy amefumba macho, anaomba dua kwa hisia, kumbe Hansi anamtizama tu. Kisha akamuita, Mwamboka ndo wewe? Mwamboka naye ndo anakuja kufumbua macho na kumwona Hansi akiwa anamtizama. Kaka Hansi, unaniona na mimi? Au? Yeah, it's you Mwamboka. Nimepona kabisa. Naona kama zamani. Nashukuru nimefumbua macho na kukutana na baraka kwanza kuona wewe. Mwamboka, asante sana. Daima sitoondosha shukrani. Sasa Mwamboka yeye alichanganyikiwa kwa kutokuamini mpaka akainuka na kwenda kumuita Monica ili aje ajionee mwenyewe. Da Monica, kaka ameamka anaona. Wakati huo Monica alikuwa naye ndo anarudi, ameshamsindikiza mgeni. Basi wote wakaelekea chumbani kwenda kumtizama mwanzo. Aliona japo kwa muda malue malue, ila kwa maelezo yake anadai leo anaona kabisa bila hata chenga. Basi Monica akamkumbatia mumewe kwa furaha, akainuka kabisa Hansi na kuanza kuzunguka zunguka mpaka nje, kila sehemu amepona kabisa. Kufika jioni, familia nzima ilikusanyika kufurahia, lakini zaidi pongezi ilikwenda kwa Mwamboka. Imani yake imemsaidia, dawa zile zimekuwa na tiba kwa Hansi. Mr. Ford alipendekeza ifanyike party. Hansi Mr. Ford alipendekeza ifanyike party kwa ajili ya kijana wake. Kwa yote magumu aliyopitia, pia walimpa nafasi Mwamboka katika party hiyo, aseme kiasi chote cha pesa atakacho basi atapatiwa. Mwamboka zawadi ya kwanza aliomba mama yake ajapo naye apaone mjini, kisha baada ya party watarudi wote kijijini. Hilo likawa limepita. Mwamboka alifurahi sana akajisemea kuwa yale aliyomhadithia mama yake hatimaye naye aje ajionee mwenyewe jinsi watu walivyo matajiri wanakula vizuri na kila kitu. Basi walikubaliana kuwa party itafanyika siku ya Jumamosi, ambapo kila siku yani ni kama siku moja kutokea hapo. Siku hiyo ilikuwa Alhamisi. Basi Mwamboka alifanya mawasiliano kijijini kwao, ambapo alimpa maagizo yote ile kijana mwenye simu kuwa aende kwa mamake amueleze ajiandae na kesho apandishe kwenye basi, pesa atawatumia. Basi usiku huo ulikuwa furaha hata kwa Hansi na mkewe, walipata kufurahi kwa pamoja. Kila mtu katika nyumba hiyo alikuwa ni mwenye furaha. Kesho yake asubuhi Hansi alitoka tayari akishaanza misele yake amependeza kweli kweli na kuonekana kweli ni Hansi. Akutana na Mwamboka akiwa na deki nyumba, wakasalimiana vizuri. Samahani lakini Mwamboka, kwani hatuwezi kupata wasichana huko kijijini kwenu kwa ajili ya kutusaidia kazi hapa nyumbani? Ikiwa hivyo nadhani itakuwa vizuri zaidi. Kuhusu hilo wapo wengi tu, nadhani tungejua mapema, huenda leo mama yupo njiani angekuja nao. Kwa mama kashaanza safari, pesa alikupatia baba au? Hapana, nilikuwa nazo, nauli ni 25,000 tu mpaka mjini. Okay, lakini hakupaswa kufanya hivyo. Nipe namba zako kama utojali. Basi Hansi akachukua namba za Mwamboka. Alichokifanya ni kumtumia muamala wa kutosha. Yaani Hansi alijikuta anampenda sana Mwamboka, nadhani kutokana na vile alivyomsaidia. Basi kufika jioni, mama Mwamboka alifika na kupokelewa vizuri. Akawa na binti yake chumbani akipiga stori zao mtoto wa mama yake, huku akishangaa uzuri wa nyumba hiyo. Walijihisi kama hapo sehemu ya tofauti kabisa. Mara ghafla mlango ulifunguliwa, maana ulikuwa umeegeshwa tu. Ni Monica ndo alikuwa ameingia na kumkuta Mwamboka akiwa na mama yake. Kwanza akawatizama wala hata hakusalimia. Mwanamama yule zaidi akaambia Mwamboka, unatakiwa kupikwa chakula cha usiku. Kisha akaondoka zake. Mwamboka akainuka zake na kumtaka mama yake apumzike, yeye atakwenda kupika, lakini mama yake wala kukubali, naye akatoka na binti yake huyo kuelekea jikoni kumsaidia mambo madogo madogo. Kwa wakati huo Hansi alifika mpaka katika duka moja ambapo huwa wanauza nguo nzuri za shughuli.
ni amfanyie shopping mkewe kwa ajili ya nguo ya kuvaa shughulini. Basi kuna nguo ilikuwa nzuri sana, gauni jekundu na viatu vyake. Alipoulizia bei yake ni shilingi milioni 2. Akalipenda na kuomba afungiwe katika boksi, yani hilo maalum kwa ajili ya mke wake. Pia alinunua gauni jingine zuri na sio kama lile lenye liliuzwa 500,000. Akaona sio mbaya kumnunulia Mwamboka kama ishara ya upendo kwa wema wake. Pia akanunua na nguo nyingine ya kiutu uzima, hiyo akimkusudia mama yake Mwamboka, kwani alihisi atakuwa ameshafika. Akanunua gauni jingine tena zuri kwa ajili ya dada yake Veronica, mama yake suti sare kwa ajili ya yeye na baba yake. Kiujumla alifanya shopping ya nyumba nzima na kila mmoja ilifungwa kwenye mifuko yake, kasoro moja tu ndio ilikuwa kwenye box maalum kwa ajili ya mkewe. Sasa kama tunavyojua watu matajiri huwa wana njia tofauti tofauti za kupelekeana zawadi. Siku hiyo alimwagizia mtu delivery ndiye apeleke zawadi ile. Yeye anakwenda kukutana na rafiki yake Heri, akawapa maelezo jinsi ya kufikisha kila zawadi iende kwa muhusika. Alichojua mkewe muda huo atakuwa jikoni, kwani muda mchache uliopita alimwambia kuwa yupo jikoni anapika. Alimdanganya kumbe anayepika ni Mwamboka. Na Hansi hakutaka kujaji sana sababu tabia mbaya mbaya za mkewe hazijui. Anachojua mkewe anapenda kupika na tatizo. Basi mida ilipofika mtu yule alileta nguo. Alifika na kumkuta Veronica, akajitambulisha kwa kaambiwa alete mavazi. Basi lile la Veronica akamkabidhi. Baada ya kujua ndo yeye, kisha akauliza mkewe yupo jikoni, naomba niitie. Sasa Veronica yeye huwa havivi sana na wifi yake. Badala ya kwenda kumuita akamwagizia tu yupo jikoni, mfuate. Mtu yule akaongoza na kufika, alikamkuta binti akiwa anapika pika, ndipo akamkabidhi ile nguo kwenye box. Hata Mwamboka hakuamini. Kisha mtu yule akarudi sebuleni, akaendelea kugawa nguo za wazazi, akampatia Veronica, kisha akamuulizia Mwamboka Veronica, akamwelekeza kuwa apite ghorofa ya juu chumba cha 4 cha Mwamboka. Basi mtu yule akaenda. Kwa bahati mbaya binti Monica alikuwa anaongea na simu koridoni, ndipo mtu yule kwa kuwa alibaki na zawadi mbili tu ya Mwamboka na mama Mwamboka, hivyo alijua wazi binti Mwamboka mwenyewe ndo yule, hivyo akamsogelea. Samahani, zawadi yako hii, bosi kanituma nilete. Monica akazipokea bila hata kukata simu na akaambiwa hiyo nyingine ampe mama Mwamboka. Monica akachukua ile zawadi aliyoambiwa mama Mwamboka, akatoka nayo mpaka jikoni na kumtupia Mwamboka kwa ampe mama yake, kisha yeye akarudi ndani na ile zawadi nyingine ambayo aliambiwa ndio ya kwake. Usiku huo Heri alionana na Hansi, walikumbatiana kwa mara nyingine kwa furaha. Sasa mwenzi amepona, wakaagiza vinywaji vya kujaza meza na kuanza kunywa. Vipi kuhusu lile swala lako uliniambia unataka kuoa mwanamke wa kijijini, ulishampata hivi? Ah, wewe acha tu, hamna kitu, ila nahisi kuna ndege mzuri pale kwenu. Nyi hamjui mimi nimemuona. Unamaanisha nini? Dada Vero, si ndio? Aliuliza Hansi kwa mshangao sana. Heri alinyamaza kwa muda kisha akajibu, hapana. Hujua Hansi ni rafiki yangu. Siwezi kukuficha sababu naamini utakuwa msaada kwangu katika hili. Jana nilikuja kukuona na nikamkuta binti mmoja ambapo Shemu alinitambulisha kama ni muuguzi wako, ndo binti alitoka kijijini kwa lengo la kukusaidia. Nimempenda kwa muonekano wa nje. Anaonekana ni binti mzuri, sijajua sasa kuhusu tabia. Hansi alitabasamu kusikia vile na kumjibu, mimi naona una macho makali sana. Kiukweli yule binti ni mstaarabu sana, tena zaidi ya sana. Endapo utapata bahati ya kumpata, hakika utakuwa umepata mke mwema sana. Na kuunga mkono, hata mimi ni furaha yangu sababu hatarudi kijijini, badala yake ataendelea kuishi huku na kuwa na maisha mazuri. Tena kizuri zaidi, hadi mama yake ipo, ina maana ni kama bahati. Baada ya pati kesho kuisha, mtakaa na kuzungumza. Heri alifurahi sana kuona mwenzie amemuunga mkono. Basi akapotezea na zile habari za mwanamke ambaye amechaguliwa kijijini leo, na basi ameshampata mwingine bila kujua ndiye huyo huyo mwanamke mmoja ambapo ilikuwa ni bahati kwake. Sasa kesho yake siku ya shughuli, familia yote walipoamka kulikuwa na shamra shamra, maandalizi kujiandaa na pati usiku. Basi Veronica alimfuata Mwamboka na kumwambia, leo jioni utakuja chumbani kwangu, huwa kuna mtu wa makeup anakuja kunifanyia mimi na wewe nataka akufanyie. Mwamboka alishangaa kabaki mdomo wazi, hajui hata maana ya hiyo makeup. Ilimbidi aulize, ndo nini hiyo uliyoitaja? Oh, yani makeup ni kupambwa. Utafumua nywele zako zitaoshwa, kuna dry, yani dryer ndani zitatengenezwa, yani utaona. Ndio maana nakwambia uje chumbani, sawa?
Mwamboka alikubali na kufurahi pia, maana kwake ni kitu adimu, yani adhimu. Hajawahi hata kukiona mbali na kukisikia tu. Mama yake Mwamboka akajihisi furaha sana. Akamwambia mwanae, familia hii inaonekana wametokea kukupenda sana, mpaka najisikia raha, kasoro ule mmoja tu ndio nakuona kama hayupo sawa na wewe. Usijali mama, ni kawaida tu. Basi nao wakawa chumbani kwao, mtu na mama yake, wakishangaa nguo na vitu vingine. Upande wa Monica siku hiyo alitakiwa aende akaonane na Amadi. Sasa na hapo nyumbani kuna shughuli, watu mbalimbali walikuwa wamealikwa. Je, itakuwaje kama hatakuwepo? Basi binti alibaki nje ya panda akijiuliza maswali hayo ambayo hayana majibu yake. Punde aliingia chumbani humo mumewe akiwa haraka fulani hivi, lakini aligundua kuwa mkewe hayupo sawa, ikabidi amuulize, "Kangu vipi, kuna tatizo?" Wewe acha tu mume wangu, yaani tokea asubuhi nampigia mtu wangu wa makeup anasema leo hawezi kuja, labda niende mimi saluni. Mwambie aje, utamlipa na pesa za usafiri. Amekataa baby, huwezi amini. Okay, nitakupeleka chapu hiyo jioni. No baby, hatuwezi kwenda wote, wewe ndio mlengo wa shughuli, lazima ubakie. Okay, utachukua gari utakwenda haraka sawa, sababu unajua kwa nguo nilikuchagulia ukipakwa na makeup utapendeza zaidi, utakuwa kama malkia. Na hapo sitokuita Monica tena, ujue nitakuitaje? Malkia wangu. Basi ukawa ni utani baina ya mume na mke. Alipomaliza Hansi akatoka zake na kumwacha Monica akiwa ameshapata tiketi ya kutoka ndani. Basi Hansi akiwa anatoka, mara alikutana na Mwamboka ambaye alimsimamisha na kumwambia, kaka Hansi, jana nimekusubiri sana nikuone, nikushukuru kwa nguo ulizotuletea, asante sana. Oh, usijali Mwamboka, ni haki yako, alafu sasa kuna kitu kizuri mbele yako. Baada ya pati nitakuelekeza, hope utafurahia okay baadaye. Hansi akaondoka tena, maana alikuwa busy hatari. Mwamboka akabaki akitafsiri ile sentensi bila kuelewa Hansi alimaanisha nini. Basi jioni ilipofika ndipo watu walianza kujiandaa, ambapo Mwamboka alimwacha mama yake akivaa naye akatoka kuelekea katika chumba cha Veronica kama alivyoambiwa kwa ajili ya kujiandaa. Lakini mara ghafla alikutana na Monica njiani, wakapamiana, maana Monica alikuwa na haraka kidogo. Wewe unakuwa huoni siku hizi, si ndio? Unatembea huangalii mbele, jiangalie sana wewe. Aliongea Monica kwa hasira, kisha akaondoka zake, maana alikuwa na safari zake Mwamboka kwa kuwa alishamzoea akaona yote ni sawa kwake. Alifika mpaka chumbani kwa Veronica na kusubiri naye kuandaliwa, kwani kwa wakati huo alikuwa anapambwa Veronica. Huku upande wa nje watu waliendelea kufika, wageni mbalimbali walioalikwa, huku wanawake wakiwa wamevaa magauni nguo nyekundu na wanaume suti nyeusi kama walivyopewa taarifa hiyo. Palipendeza sana kiasi chake. Heri naye alifika shughulini hapo na kupokelewa na mwenyeji wake ambaye ni Hansi, hivyo wakaa pamoja mpaka muda ambao MC alianza kutangaza sherehe kwanza, ambapo pia aliwataka wanafamilia wote kufika eneo la shughuli, waliopo ndani wote watoke nje. Basi familia walianza kutoka, ambapo mama Hansi na mumewe, pia mama Mboka naye alitoka, hata Veronica naye alikuwa ameshaandaliwa vizuri. Alitoka na kukaa sehemu husika, huku Mwamboka ndo alikuwa zamu yake ya kupambwa. Monica alikuwa kwa Amadi, alifikia kupumzika na kumpelekea pesa kidogo. Sasa alipomaliza mambo yao, Monica ndo akamwaga sasa Amadi kuwa anataka kuondoka kuwahi shughulini, kwani mavazi alishabeba, hivyo apite saluni haraka na kujiandaa. Amadi alimkatalia na kudai kuwa siku hiyo anahitaji apate muda mwingi wa starehe. Amadi, unanikosea sana. Tambua mimi nimeolewa. Amadi, usinifanyie hivyo. Mbona najitahidi sana na kuja kukuridhisha kuliko hata ninavyomfanyia mume wangu. Bado hauoni yote haya? Naona sasa unataka kunikomoa Amadi eh? Hapana Monica, nadhani unatambua fika jinsi gani nakupenda. Kumbuka tulipotoka tulikuwa tukipendana sana. Kumbuka mpenzi wangu, huu uliposa kuwa wangu peke yangu. Sawa, unanipatia pesa lakini si muhimu sana kama ninavyokuhitaji wewe. Nielewe Monica. Monica alijikuta pozi inamuisha. Ni kwamba nafsi ilimsuta akikumbuka ni kweli alipendana sana na Amadi, sema tamaa ndio iliingia kati yao na kusababisha usaliti kuingia kati. Basi nimekuelewa Amadi. Kwanza naomba unisamehe sana kwa yote nilikufanyia. Ni kweli nakiri tamaa ndio ilisababisha nitake kukua, lakini umenifanya nikumbuke mbali sana. Naumia mno hadi dhambi inanitesa. Msamaha wako kwangu ni kuahidi kuwa pamoja na mimi, hautonisaliti tena. Na kuahidi, lakini kwanza inapaswa uendelee kuwa mvumilivu. Tutafute pesa za kutosha na kutuweza kuishi pamoja, na si pengine ni kwa Hansi pekee ananipenda sana.
Subiri anipe pesa nijichange, zikiwa nyingi nitakuja kuishi na wewe. Sawa, lakini subira ikifika mwisho sitoweza tena Monica. Naomba uwe mkweli katika hilo. Basi waendelea kuongea na kupanga mambo ya wahenga husema penzi la zamani halifi. Sasa upande wa shughulini, Hansi alishangaa kwamba muda unakwenda bila mkewe kurudi. Ikabidi ampigie simu, lakini cha ajabu simu iliita bila kupokelewa. Ndipo mama yake Bineli akamfuata na kumwambia, mkeo yuko wapi? Inapaswa ukae naye pale mbele, shughuli ni yako hii. Mama, sielewi amekwenda saluni, nampigia simu apokee. Sikupata nini jamani, mke wangu. Sawa, lakini jizuie mwanangu, wageni wasije kukushtukia wakahisi kitu tafadhali. Mwanangu, na sijui tunafanyaje na wageni wanatusubiri sisi. Wakiwa wanajadili huku wasijue cha kufanya, ndipo Veronica naye alisogea hapo na kumwambia kaka yake, hivi unamuelewa mke wako kweli? Ina maana alishinda kuita mtu wa makeup hapa mpaka atoke usiku na anajua party ni ya mumewe. Kupona, ona hii aibu sasa. Meza ya mbele tupo haina watu. Mnadhalilisha mpaka baba aliyekaa aliyealika watu wake hapa jamani jamani jamani. Aliongea Vero kwa hasira mpaka Hansi alikasirika sababu huwa hapendi mke asemwe vibaya. Mama yao ilibidi awatulize wanaye na kuendelea kumpigia simu Monica bila mafanikio. Ndipo Veronica akasema kwa kuficha aibu ya leo, kuna mtu kwa muonekano wa leo anafaa kufidia hii sehemu ya Monica. Akae yeye. Wote walishangaa na kumuuliza nani huyo. Ndipo Veronica akawataka wageuke nyuma. Nyuma yao binti Mwamboka ndo alikuwa ametoka kuandaliwa, anaingia mdogo mdogo. Utadhani yeye ndo mwenye shughuli. Hansi aliganda kwa muda, si uzuri huu ambao alikuwepo nao binti. Alipambwa kuanzia nywele, usoni makeup ilitulia, gauni lilimpendeza, pengine hata kuliko Monica lisingempendeza vile. Hansi alichanganyikiwa akauliza, mbona sielewi hii nguo? Nilimchagulia Monica, mbona ameivaa Mwamboka? Ina maana Monica kampa au? Hapana kaka, jana alipokuja yule mtu alimuulizia mkeo, kwani ulimwambia yupo jikoni na mimi nikamuelekeza aende jikoni, hivyo huenda akampatia Mwamboka, sababu baadaye niligundua kwa Mwamboka ndiye alikuwa jikoni akipika jana. Ina maana si Monica alikuwa akipika. Kwa jana alinidanganya. Ndio kaka, ipo siku utaelewa ninachosema. Na mimi naona ni ishara Mungu akuonyesha. Vipi kama nguo nzuri ingeenda kwa Monica ambaye hapa hayupo? Bora kapendeza Mwamboka. Atafiti pale mkikaa tuwapongeze kama Hansi na dada yake. Alimsaidia katika kumuuguza, itapendeza sana. Basi hata Bineli hakuwa na jinsi, ilimbidi akubali kuficha aibu hilo. Mwamboka alielekezwa binti akakaa pale mbele za watu akiwa na Hansi kama walengwa siku hiyo, huku watu wakipiga makofi kuwapongeza. Wamependeza, wamependeza na kweli. Sasa upande wa Heri kwake yalikuwa maumivu, hajikuta anaumia sababu alishampenda Mwamboka. Mbaya zaidi leo anamwona binti akiwa kwenye muonekano mwingine, halafu ndo amekaa mbele ya Hansi. Alihisi wivu akashindwa kujizuia na kwenda kumuuliza Vero, imekuwaje? Ndipo akapewa jibu kuwa anakaa kuficha aibu Monica hajulikani yuko wapi. Ndipo walau nafsi ilimtulia. Hansi hakuisha kumkataza binti Mwamboka. Hansi hakuisha kumkata binti Mwamboka jicho la chini chini la wizi, huku Mwamboka yeye akiona aibu kila mara aliangalia chini tu. Mara Hansi alimsogelea sikioni na kumwambia, hongera, umependeza sana zaidi ya sana. Asante kaka. Waendelea kupongezana chini kwa chini mpaka Hansi akajikuta amesahau mkewe kwa muda huo. Aliona binti ni kama amefiti pale mbele kuliko hata angekuwa Monica mwenyewe. Basi kitendo kile kikawa kinamtesa Heri kuona ukaribu ule kulikoni, huyo Monica kaenda wapi, anasababisha watu kuwa karibu. Basi shughuli iliendelea, watu walikula wakanywa, kisha wakawapa mikono Hansi na Mwamboka, wengi akimsifia binti ni mrembo kapendeza kweli kweli. Sasa wakati shughuli imefika ukingoni, Mr. Ford akatoa neno la shukrani kwa wageni waalikwa. Ndipo Monica naye alikuwa anafika akiwa amevalia nguo ile na kutizama mbele yake akamuona Mwamboka ndo amekaa na mumewe. Binti alichefuka kupita kiasi, uzalendo ulimshinda mara ghafla. Alitoka mbio mbio mpaka pale mbele alipokuwepo Hansi na Mwamboka. Alitaka kumvamia Mwamboka kwa kipigo, lakini bahati Hansi alimwahi na kumshika, hivyo ikawa pona pona ya Mwamboka. Malaya mkubwa wewe, unachojua ni kujisogeza kwa mume, ni kwa ume za watu. Naomba niache Hansi, hujui nimekasirika kiasi gani. Niache. Unajua nimekuta nini huko nitokako mpaka mnanifanyia hivi? Ilibidi watu wamdhibiti Monica, na kwa kuwa shughuli ilikuwa imeshaisha, hivyo watu walitawanyika na familia ilibaki peke yao kuweka sawa hilo jambo. Ndipo Bineli akamwambia mke wake, mkwe wake huyo ambaye ni Monica, Umetuvunjia heshima sana wewe. Unajua tumefanya vile kwa sababu gani? Wageni waliokuwepo hapa wangetufikiriaje? Simu unapigia upokee. Halafu unakuja unachukua maamuzi ya ajabu ajabu kuanzisha ugomvi. Unadhani wageni wamekufikiriaje? Na wewe pia umetukosea Monica. Naomba unisamehe sana mama, lakini Hansi ni mume wangu. Lazima niumie, nahisi ni kama mlitengeneza mazingira. Tizameni, hata nguo aliyovaa sifikii, yani sifikii nilivyovaa mimi. Hata nusu yake. Kweli mama ningefurahi. Veronica sasa kwa kuwa hanaga mawasiliano mazuri na wifi yake, hapo hapo akamdakiza. Wewe tena nyamaza kabisa. Umeyakoroga wewe, mke ambaye unatakiwa uipikie familia. Ukampa hiyo kazi Mwamboka mumeo, akajua mkeo ndo ulikuwa jikoni. Zawadi kaenda direct, ulitegemea nini? Ndipo Mr. Ford alimtaka Veronica binti yake aondoke, aondoe mzozo. Waende vyumbani wabakie na Hansi na mkewe kuweka sawa jambo lile. Hivyo wote walitawanyika. Ndipo kumuuliza sasa Monica kwa nini alichelewa. Monica kwanza alilia, kisha ndipo akasema, baba, wakati natoka saloni nimevamiwa na vibaka, wamenipiga na kunipokonya simu na pochi yangu. Ndipo katika kupiga kelele watu walikuwepo pale walinisaidia kuwafukuza, ndipo nikabahatika kupata pochi yangu, lakini walikuwa wameshachukua pesa zote. Familia walisikitika wote kwa pamoja. Pole sana, kikubwa umebaki mzima mwanangu, hizo pesa si kitu mbele ya uzima. Pia tusamee sana, sisi hatukujua kama ulikuwa kwenye matatizo kiasi hicho. Hata Hansi alijihisi aibu sana ndani ya nafsi yake, akapiga magoti na kumwambia mkewe, naomba unisamehe mke wangu, nahisi hata nijiadhibu mimi mwenyewe kukaa na kufurahi hali ya kuwa mke wangu alikuwa akipitia magumu kwa muda mfupi. Tulifanya vile kutoa aibu, lakini laiti ningejua kuwa ulikuwa ukipitia hayo nisingekubali aibu itokee, lakini haraka ningewahi kukukimbilia wewe. Yaani ningekubali aibu itokee, lakini ningewahi kukimbilia wewe mke wangu. Naomba unisamehe sana. Basi Monica akamkumbatia mumewe kuonyesha amemsamehe, japo sisi tunajua alipokuwa wala hakushambuliwa na vibaya kama na vibaka kama alivyodanganya familia. Basi kumaliza pale, Hansi alimbeba mkewe na kuingia naye ndani, maana alijifanya ameumia kidogo. Huwa anadeka sana kwa mumewe, sababu anajua kuwa Hansi anampenda kuliko kitu chochote kile. Upande wa Mwamboka alikuwa ndani akilia sana, huku mama yake akimbembeleza. Ajisikia vibaya sana, hajui atamtazama vipi Monica. Jumlisha tokea mwanzo huwa hampendi, basi alijua wazi kuwa atazidi kumsema sema yani. Usijali Mwamboka mwanangu, nyamaza, kesho tuage turudi kijijini, huna baya ulilofanya. Sijui mama kama usingekuwepo ingekuwaje, sababu ningekuwa kama nipo peke yangu. Usijali mwanangu, nipo nawe siku zote, hilo si unalijua. Haya, nyamaza, kaoge tupumzike. Basi kesho yake ilikuwa weekend, watu walichelewa kuamka sababu ya uchovu wa shughuli ya Mwamboka. Mwamboka yeye alikuwa aliamka mapema na akawa anawasubiri ili awaambie kuwa anataka kuondoka sasa zake kijijini. Kwa bahati nzuri walitoka wazazi wa Hansi weekend hiyo, na ndo huwa wanakuwa na nafasi ya kutembelea miradi yao mbalimbali kama mashamba kukagua, hivyo ndo walikuwa kwenye mtoko. Kufika sebuleni wakamkuta Mwamboka wakamsalimia, kisha Mwamboka akaeleza kuwa anataka kuondoka sasa, ikiwezekana kesho yake aondoke. Mama Hansi alishangaa sana na kumjibu, hilo haliwezekani Mwamboka, nyie hamwezi tena kurudi kijijini. Haujachagua unataka zawadi gani, lakini sisi tumekuchagulia, tutakupatia nyumba ya kuishi na mama yako, kisha na pesa ya mtaji, ambapo kwa hatua za kwanza nitakuajiri katika duka langu la nguo. Ukipata uzoefu nayo utapata la kwako. Usirudi nyuma tena, sasa usonge mbele. Mwamboka alifurahi kusikia vile, maana maisha kijijini sio mazuri kabisa na hakuamini kama ameaga rasmi. Basi wakati wanaongea hivyo, mara ghafla kuna mtu alikuwa akipiga makofi kama usanifu kile alichosikia alikuwa ni Monica. Hata wazazi wote walishangaa. Ni vizuri sana mama, maamuzi uliyoamua juu ya huyo binti. Sasa nimeona wapi ilipo thamani yangu. Sina thamani kama mke wa Hansi. Nalinganishwa na huyo mshamba. Kwanza apewe cheo changu jana mbele za watu. Kama haitoshi anapewa na nyumba. Unadhani nitafurahi mimi? Najisikiaje kuona hivyo? Yaani kumbe haijaishia pale kusema ataondoka, bado anapewa maisha. Asanteni sana. Aliongea Monica kwa sababu yeye nia yake kubwa ni Mwamboka aondoke katika nyumba ile, sababu ana mashaka naye. Anajua wazi anaweza kujua mipango yake na Amadi. Ndio maana hataki kuona binti anabakia pale kwa vyovyote vile. Baada ya Monica kuongea vile, akawa anarudi ndani, mara akazuiliwa na mumewe. Kumbe Hansi naye alikuwa pale na alisikia. Pole sana mke wangu kwa hayo maumivu unayopitia.
Lakini sidhani kama maumivu hayo yangezidi yale ambayo ungeyapata kama ningebakia katika hali ile. Kuwa na huruma na utu, mke wangu. Nakupenda sana, ila katika hili namuunga mkono mama yangu na baba yangu. Na pia nina sababu kubwa Mwamboka kubakia hapa. Mtajua hivi karibuni. Wote walishangaa. Hata Monica hakuamini kama Hansi mumewe anaunga mkono, mbaya zaidi eti ana sababu ya Mwamboka kubakia pale. Yeye moyo ulimdunda akahisi au ndo Mwamboka ameshamwambia kile alichoambiwa na Amadi, hivyo anabaki kuendelea kumchunguza. Binti jicho lilimtoka asijui cha kufanya. Monica akamuuliza mumewe, unamaanisha nini? Ni kitu gani hicho ambacho ni sababu ya Mwamboka kubaki hapa? Usijali mke wangu, kitakapokaa sawa utakijua na yenyewe mtapenda. Kisha Hansi akaondoka zake, kuna mahali alikuwa anakwenda. Hata wazazi wao nao waliondoka zao. Sasa hapo walibaki wawili, Mwamboka na Monica. Monica alimfuata Mwamboka na kumwambia, cheka na ufurahi leo, umeshinda kuteka akili za kila mmoja humu ndani, mpaka mume wangu. Ila tu nikwambie, kaa mbali sana na mimi Mwamboka, kaa mbali sana na mambo yangu, yatakutokea puani. Sijui nini ambacho kimefanya mume wangu akuache hapa, ila tu nikwambie, kama ni kuhusu mimi chochote unachokifahamu, kaa mbali kabisa na utaamini kitakachokupata. Aliongea Monica kwa hasira sana, kisha akaondoka zake kuelekea jikoni. Sasa kumbe wakati Monica anampa vitisho hivyo Mwamboka, binti Veronica alikuwa anamsikia na akaamua kurekodi kabisa sauti yake, na alichokifanya akamtumia sauti ile moja kwa moja kaka yake, maana hapo alishahisi kuna kitu kinaendelea. Kweli kwa wakati huo Hansi alikuwa njiani anaelekea kwa Heri, wakaongelea masuala hayo ya harusi. Ndipo akasikia mlio wa SMS kwenye simu yake, na alipoangalia aligundua ni upande wa WhatsApp. Kufungua ni SMS kutoka kwa dada yake ya clip. Alishangaa maana si kawaida yake kumtumia clip, ikabidi aifungue. Ndipo akasikia kile alichokisema Monica, ina maana kuna kitu ambacho wanahofia kinaendelea. Ni kitu gani hapo? Ndo alibaki njia panda. Nini kitaendelea jamani? Mbona kizungumkuti? Yaani mambo yameanza kuwa fire kabisa jamani. Nikusihi tu usikose sehemu ya 5 kujua nini kiliendelea katika simulizi hii tamu kabisa. Asante.